Naam, kutoka Area D Dodoma, Tanzania. Hii ni CFM, kipindi hewani Chemichemi za Uzima, zikiwa zimeondoka takriban dakika 2 toka pale ilivyohitimu saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu sana msikilizaji, naitwa Justin Mhalinga, kiongozi wa kipindi cha Chemichemi za Uzima. Tuko hapa mpaka pale saa 2 kamili usiku, na ninapozungumza na wewe nikwambie tu kwamba andaa moyo wako, kwa sababu Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuponya, kwa ajili ya kuweza kufungua moyo wako, na watumishi wa Mungu tayari nipo nao hapa na wataendelea na kipindi mpaka pale saa 2 kamili usiku. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante, asante sana mwendesha kipindi. Asante sana wasikilizaji wote popote pale mlipo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amen. Amen.
Wapendwa wasikilizaji wetu, kilichoko hewani ni kipindi cha Chemichemi za Uzima, na anayezungumza na wewe ni mchungaji wako, mchungaji kiongozi wa kanisa la Chemichemi za Uzima, Mchungaji Emmanuel N. Manuele, ambaye pia ni askofu wa makanisa ya Calvary Assemblies of God kwa Dodoma, Singida na Tabora. Mpendwa wangu, ni vema ukajua hiki kipindi ni mwendelezo wa madhabahu ya Chemichemi za Uzima, ili upate kuonjeshwa na kuonyeshwa kinachoendelea kanisani Chemichemi za Uzima. Chemichemi za Uzima ni kanisa linaloamini katika mafundisho ya kweli, linaamini katika utendaji wa Mungu sasa, utendaji wa karama za Roho Mtakatifu, na watu huja kujifunza na watu huja kuabudu. Ni mahali ambapo tunamwabudu Mungu kwa kweli mpaka anaonekana waziwazi, na ni mahali ambapo kweli neno la Mungu linazungumzwa vizuri. Na kukaribisha mpendwa. Unajua, wakati mwingine unahitaji, unakuja tu unasikiliza. Chemichemi za Uzima ni mahali pazuri sana patakapokufaa kiroho, patakufaa hata kimwili pia, kwa maana sisi pale tunafundishwa vyote, tunafundishwa vyote. Karibu. Lakini ni vema nikakwambia kwamba tumeambatana na mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu msaidizi, Mchungaji Enoch Balunguza, akusalimie.
Na kusalimu katika jina la Yesu msikilizaji, na tunamshukuru Bwana kutupatia nafasi ya kukuhudumia kama alivyosema Baba Askofu, na nikukaribishe sana kwa siku ya kesho. Tuna ile ratiba yetu ya maombi na maombezi kwa watu wote. Tumekuwa tukitoa ile nafasi na tumemwona Mungu akiwafungua watu, na yenyewe inaanza saa 4 mpaka hapo baadaye kulingana na watu ambavyo wanakuja kuhudumiwa. Na mtumishi wa Mungu yeye amekuwa hana upendeleo wala hakuna gharama yoyote ya maombi na maombezi, ni bure. Nipende kukaribisha wewe kijana, mama na baba, njoo, Yesu yupo, amekuwa akimtumia mtumishi wa Bwana. Nimependa kukukumbusha hivyo kwa sababu tunaona kwamba hatutaweza kukuhudumia kwa muda wa kutosha mahali hapa redioni, lakini maweza kuja kesho. Karibu sana kuanzia saa 4. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amen. Pamoja nami ni Mchungaji Catherine ambaye yeye ni mwambata pamoja nami, ni mchungaji mwenza nami, anaitwa Mchungaji Catherine. Huyu kiukweli, wana wa Mungu, ni mwanamke ambaye Mungu amemuinua siku hizi za mwisho na Mungu anamtumia kipekee.
Amen.
Tumebarikiwa sana kama familia kuwa naye. Huyu ni mke wangu. Lakini pia tumebarikiwa sana Chemichemi za Uzima kama familia kuwa naye.
Amen.
Anatumika kipekee sana.
Hallelujah.
Wapendwa, yeye hajawa mchungaji kwa sababu ni mke wa mchungaji. Kawa mchungaji kwa sababu ya wito na neema alionayo.
Amen.
Pia ni mchungaji msimikwa.
Amen.
Anatambulikana na halmashauri kuu ya Calvary Assemblies of God.
Amen.
Mpendwa, ninakuletea mtumishi ambaye amekuwepo katika huduma kwa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo sio kwamba ni tunajifunza kuhudumu. Kaa ukijua kabisa upo hapa na watu ambao wamebobea, na wanamtegemea Roho Mtakatifu, utapokea kitu. Basi kabla sijamleta, ngoja niombe. Mungu wa Bwana wetu Yesu, ninakuomba ukatuhudumie jioni ya leo, na wote waliofungulia redio zao popote pale walipo, ukutane nao na kusihi ulithibitishe neno litakalokuwa linaachiliwa, na kupitia neno hili Baba wafanye kukujua. Kupitia neno hili Baba wafanye watu kujengeka imani, wale waliokata tamaa wakurudie. Kupitia kipindi hiki Bwana, watu waweze kuja mahali ambako wewe unahubiriwa. Asante Baba kwa yote. Naomba mpake mafuta mabichi mtumishi wako, neno litakalolinena Baba lithibitishe. Ninaomba haya yote katika jina la Yesu wa Nazareti. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, naomba basi mkumbushe mwenzako, mtonye kwa simu au mwambie tu, jamani, kile kipindi pendwa chetu cha Chemichemi za Uzima, kipindi cha miujiza, kipindi cha uponyaji, kipindi cha kufunguliwa, kipindi cha wokovu kiko hewani. Wakati huu sasa namleta kwako kwa heshima kabisa mtumishi wa Mungu Mchungaji Catherine Manuele. Karibu.
Amen. Asante sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa watu wa Mungu wa thamani kabisa. Mahali popote pale mlipo, ninapenda kuwasalimu katika jina la thamani la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Kama nilivyotambulishwa kwenu ni mchungaji Catherine, na kwa mara nyingine tena katika jioni ya usiku wa leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako. Napenda tu nikukumbushe kwamba neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi nasema ya kwamba yeye Mungu hulituma neno lake kwa ajili ya kututoa kwenye maangamizi, lakini pia hulituma neno ili kwamba lipate kutuponya. Hulituma neno lake ili lipate kututoa kwenye maangamizi, na hulituma neno lake ili kwamba tupate kufanya nini? Tupate kupona. Kwa hiyo ninalo neno la Bwana ni Zaburi ya 107 katika ule mstari wa 10, mstari wa 20. Anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mungu huwa analituma neno, na ndio maana nikasema kwamba katika jioni ya usiku wa leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako. Unajua, unapopita kwenye changamoto, unapomlilia Mungu, unapomtafuta Mungu, unapomhitaji Mungu, Mungu huwa anakuja. Na Mungu anapokuja, anakuja na neno lake. Anakuja na neno lake. Na hilo neno huwa linakuja na mjumbe. Na sisi ni wajumbe wa Mungu ambao tumekuja kwako, tunalo neno la Bwana kwa ajili yako. Na mimi leo nimesimama katika zamu yangu kukuletea neno la Mungu kwa ajili yako. Na ninao uhakika 100% ya kwamba ikiwa utafungua moyo wako na kulipokea hilo neno na kuliamini, basi utapokea uponyaji, basi utapokea wokovu, basi utatolewa katika maangamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana tulianza ujumbe wetu unaosema kwamba mauti ya Yesu Kristo ya msalaba ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Mauti ya Yesu Kristo ya msalaba ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Na tuliangalia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 8. Na kwa sababu ujumbe wetu umelalia hapo, nitapenda tena nisome maandiko hayo ambayo yanatuonyesha wazi ya kwamba mauti ya Yesu Kristo ya msalaba ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Napenda kabla sijasoma, mtu wa Mungu, nikwambia kwamba Yesu anakupenda. Nikwambia kwamba Mungu anakupenda. Ukiangalia kutoka katika vitabu vya kitabu cha Mwanzo, Utaona jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akapate kuwa mtawala. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu ili apate kuwa mtawala. Alimuumba mwanadamu ili apate kuwa mwakilishi wake hapa duniani. Lakini Biblia imezungumza pia kwa habari ya anguko, kwamba alikuwepo mwovu Ibilisi Shetani, yeye ambaye mimi naweza kusema mimi kwamba alimuonea wivu mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alipewa nafasi ya pekee sana kwa Mungu. Na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe ambaye unanisikiliza, ya kwamba hii haijabadilika bado, kwamba wewe mwanadamu umepewa nafasi ya pekee sana na Mungu, kwamba wewe na mimi tunapendwa sana na Mungu. Na kwa sababu tunapendwa sana na Mungu, ndio maana huyo mwovu Ibilisi Shetani mara nyingi ana wivu kwa wanadamu kwa jinsi ambavyo Mungu anatupenda. Alivyomwona Adam na Hawa wamewekwa katika ile bustani ya Eden, Mungu akawaambia waiangalie, akawaambia miti ya matunda yote mwaweza kula, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku mtakapokula hakika mtakufa. Mungu ndivyo alivyowaambia. Akawaambia mtakapokula mtakufa, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika mtakufa. Miti yote ya bustani mnaweza mkala. Waliruhusiwa na Mungu. Walikuwa katika ile bustani ya Eden wakiwa na furaha. Jambo la kufurahisha ni kwamba wakati wa jioni Mungu alikuwa anashuka anaenda kuongea na Adam na Eva. Walikuwa katika uwepo mzuri wa Mungu. Mchungaji, nataka kusema Mungu anapenda kuwa na ushirika na mwanadamu, na alimuumba mwanadamu ili apate kuwa na ushirika naye. Kwa hiyo walikuwa katika uwepo wa Mungu, lakini yule mwovu Ibilisi Shetani aliyewaonea wivu aliwatembelea akaweka ndani yao mashaka juu ya upendo wa Mungu kwao, akaweka mashaka juu ya maelekezo ya Mungu alivyoelekeza. Akaenda kwa mwanamke akamwambia, ati ndivyo Mungu alivyowaambia kwamba msile matunda ya miti yote, msile matunda. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba shetani anapokuja huwa anakuja anajionyesha kama yuko kwenye upande mzuri, anajitokeza kwako kama analeta mambo mazuri, lakini haya mambo anayoyaleta yanaleta maangamizi makubwa katika maisha ya wanadamu wengi. Akaja akatengeneza urafiki na mwanamke na kumwambia eti ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia hapana, Mungu hajatuambia hivyo. Amesema matunda ya miti yote ya bustani tunaweza kula, isipokuwa mti ule wa pale kati, ndipo ambapo amesema tusifanye nini? Tusile. Hebu nirudi kidogo, kwa sababu nakwenda kuzungumza kwamba mauti ya Yesu Kristo ya msalaba ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Biblia inasema katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 3 inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivyo ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona hapo? Asema hakika hamtafanya nini? Hamtakufa. Ndivyo alivyo shetani, huwa mara nyingi anapigana na kweli ya Mungu. Lakini napenda uone kitabu cha Mwanzo sura ya 2 katika ule mstari wa 17. Mungu alisema nini? Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo Utakufa hakika. Hilo ndilo neno la nani? La Mungu. Hayo ndiyo yalikuwa maelekezo ya Mungu, kwamba mtakapokula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika mtafanya nini? Utakufa, hakika utakufa. Lakini tunamuona hapa shetani anabadilisha, anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtafanya nini? Hamtakufa, hamtakufa. Kwa hiyo shetani hupingana na kweli ya nani? Na kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu inapozungumzwa, shetani huwa anaipinga, anakwenda kinyume nayo. Mungu anasema hakika utakufa, yeye anasema hakika hamtafanya nini? Hamtakufa. Mnaona, hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti unaotamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala, wakafumbuliwa macho. Nilitaka nikuonyeshe hapo jinsi ambavyo shetani alipingana na kweli ya Mungu, alipingana na maelekezo ya Mungu kwa Adam na Eva, nao wakamtilia mashaka Mungu, wakautilia mashaka upendo wa Mungu, wakafanya kile ambacho Mungu aliwaambia wasifanye. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, shetani ni muongo, na Biblia inasema tena ni baba wa uongo. Siku zote ni muongo na tena ni baba wa uongo. Huwa anakuja kwetu kwa namna ya uongo na analeta udanganyifu mwingi ili atutoe kwenye kweli ya Mungu. Na ndio maana hata sasa tunapohubiri habari njema za Yesu Kristo kwamba yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, wengine wanapingana, na sauti inayopingana kinayoleta upinzani ni sauti ya mwovu Ibilisi Shetani. Anapingana na mpango maalum wa wokovu wa Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko shetani ambaye anatumika. Lakini hata wakati Adam na Eva walipoondolewa katika bustani ya Eden, na malaika mwenye upanga aliyepewa upanga wa moto wakao kuwili akalinda ili wasirudi wakala mti wa uzima wakaishi milele, bado Mungu aliandaa mkakati. Huu ni mkakati wa kumrudisha mwanadamu katika mpango wa nani? Katika mpango wa Mungu. Kwa kuwa mwanadamu alipoteza mamlaka aliyopewa kwa ujanja wa mwovu Ibilisi Shetani, na yeye akajitwalia ile mamlaka, mwanadamu akawa chini kabisa, na shetani akamtawala mwanadamu, kwa sababu ile fimbo ya mamlaka ambayo Mungu alimpa mwanadamu, na hiyo mwanadamu akaidondosha, ndiyo shetani akaiokota, akaitumia hiyo kumgandamiza mwanadamu. Lakini ashukuriwe Mungu aliye juu, kwa sababu ya upendo wake wa ajabu akamwachilia mwanao wa pekee ili aje duniani afe msalabani kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
Amen.
Na ndio maana nikasema mauti ya Yesu Kristo ya msalaba ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Kwa sababu adui Ibilisi Shetani amepambana na Mungu mara nyingi. Mtoto mwenyewe alipozaliwa alipambana naye. Alitaka amwangamize Yesu Kristo. Alitaka amwangamize akiwa bado mchanga, lakini hakufanikiwa. Kwa hiyo Ibilisi Shetani aliufuatilia mpango wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie, mpango wa ukombozi wa mwanadamu ulipangwa kimkakati na Mungu. Yaani Mungu aliweka katika mpangilio maalum ambapo shetani hakugundua kwamba Mungu alikuwa ameweka mkakati katika mpangilio maalum. Hata waliposema ya kwamba anafanya mambo mengi, Hata waliposema kwamba watu wengi wanamfuata, tunakwenda kumsulubisha, tunakwenda kumuua, hawakujua ya kwamba wanampeleka katika mpango wa Mungu ambao ulimleta Yesu hapa duniani, kwamba anatakiwa kwenda msalabani, na kwa njia ya msalaba mwanadamu apate ukombozi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa katika kitabu chetu kile cha Wakorinto wa kwanza katika ile sura ya 2. Mauti ya Yesu Kristo ya msalaba ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Ni hekima ya Mungu iliyofichwa. Ni kwa sababu mwanadamu alitoka katika uwepo wa Mungu. Ni kwa sababu mwanadamu utukufu wa Mungu uliondoka juu yake. Ni kwa sababu mwanadamu alianguka, na kwa maana hiyo akaanguka katika mikono ya Ibilisi Shetani, na mwanadamu akawa anateswa katika mikono ya mwovu Ibilisi Shetani, na Mungu akaja ili amwokoe mwanadamu, na akaja na mpango wa msalaba. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno.